Nichukue fursa hii kutoa shukrani nyingi sana kwenu kama kanisa kwa kuona kwamba ni muhimu na nyinyi pia kuweza kutoa mchango wenu kuisaidia serikali, kwa sababu sote tunafahamu ya kwamba serikali peke yake inaweza isiweze kupambana na kila kitu kwa wakati mmoja. Kwa hivyo nyinyi kama kanisa mnapoona kwamba ni muhimu kutoa mchango kuisaidia serikali, tunaona kwamba tuko pamoja katika kuhakikisha tunajenga taifa la Mungu, lakini pia taifa la Tanzania. Kwa hivyo tunawashukuru sana, kwa sababu tunaamini kupitia mchango huu ambao mmeutoa utakwenda kusaidia kubwa. Sasa hivi ambalo lipo ni kwamba tunasisitizwa kuendelea kuhakikisha tunachukua tahadhari ikiwemo hii ya kuosha mikono, lakini pia zile tahadhari nyingine ambazo zimetolewa ikiwemo kukaa kwa hiyo nafasi ambayo imeelekezwa na wataalamu. Kwa hivyo tukiendelea kufanya hivyo, maanake tunaamini katika siku ambazo zinakuja za mbeleni, kwa sababu watu wamezingatia kunawa mikono na vitu kama hivyo, pengine yale magonjwa mengine sana yametoweka, na ndio maana hata wagonjwa katika maeneo yote ya hospitali wamepungua. Kwa hivyo bado tuna wajibu wa kuendelea kuchukua tahadhari hata kama ugonjwa utakuwa umetoweka. Lakini pia tunaamini kwamba kwa sababu jamii ambayo tunaihudumia ndio hiyo hiyo pengine ni waumini wetu. Kwa hivyo tunapohakikisha kwamba wanakuwa salama, maanake pia kanisa lipo salama. Kwa hivyo mimi niendelee kuwapongeza na kuwashukuru. Lakini pia tumewasikia kwamba katika programu yenu hii ambayo mmeisema Tuna Ndoto, mnafanya pia vitu vingine ikiwemo kutoa elimu kwa jamii, elimu ya mambo mbalimbali ambayo pia inawapelekea hata kujikwamua katika masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo pia tuwashukuru kwa sababu pia mnaisaidia serikali katika kutoa elimu na kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa kiuchumi, wanakuwa na mafanikio ambayo pia nadhani ni msaada kwa kanisa, lakini pia ni msaada kwa taifa, kwa sababu uchumi ukiimarika, maanake sisi sote na wananchi wetu itakuwa ni nafuu katika kutoa huduma za kuwahudumia, kwa sababu unapowahudumia wananchi ambao wako vizuri kikipato, kiafya.
Katika paramita mbalimbali, si tu kanisani, na hata kwa haya mambo ambayo yanajitokeza katika jamii, nina imani kwamba kanisa wamefanya jambo jema. Pelekeeni salamu zetu kwamba tunashukuru sana sana sana. Mungu awabariki.
Wa wilaya, leo mradi umeleta ofisini kwako ndoo 100 na sabuni za kunawa mikono, ikiwa ni juhudi za mradi wa kanisa kuunga mkono serikali yetu kwa njia ya kutoa elimu na vifaa kinga dhidi ya virusi vya corona, na thamani yake ni shilingi milioni 2,600,000. Mwisho Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pole, ambapo serikali na wilaya itahitaji wataalamu wa mafunzo tajwa, mradi uko tayari kushirikiana na wilaya.
Naitwa Lomayani Laiza, mimi ni kiongozi wa mradi wa Tuna Ndoto Tanzania Program, component ya Arusha. Mpaka sasa tumeshagawa ndoo zaidi ya 400 katika maeneo mbalimbali Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Ndoo hizi 400 na sabuni za kunawa mikono tumegawa katika taasisi za serikali au taasisi za serikali, lakini pia tumegawa katika shule za sekondari na tunaendelea kuzigawa hata sasa. Pia shule za msingi. Leo tumekuwa wilaya ya Hai, tumegawa ndoo 100 kwa ajili ya shule za sekondari zenye kidato cha sita, lakini pia shule za msingi tunaamini huko baadaye.